Siku ya leo tunaangalia jambo la tano ambalo aidha ni lugha inayoathiri moja kwa moja sio tu mafanikio ya biashara ila mafanikio ya maeneo mbalimbali kwa bara letu la Afrika. Ninaposema Afrika, sisi Afrika tuna namna yetu ya kufikiri. Afrika tuna namna yetu ya kuishi. Na wakati mwingine Afrika tuna namna yetu ya kutenda. Na nafikiri labda hiyo inaweza ikawa labda inatutofautisha kati yetu sisi na watu wengine. Na ndio maana si ajabu kakutana na mtu akasema, ukiona anaishi vizuri tunasema huyu jamaa anaishi kizungu. Na akiwa na maisha magumu hatusemi anaishi kizungu. Kwa nini? Kwa sababu Afrika tuna utamaduni wetu ambao unajulikana, na moja ya utamaduni wa Afrika ni maisha magumu, umaskini na kufanya kazi kwa kutumia nguvu. Hiyo ndio inayotambulisha nini? Afrika. Utajuaje kwamba hapa huko Afrika? Ukiona kuna maisha magumu, ukiona kuna watu wanatumia nguvu kufanya kazi, ukiona watu wana hali mbaya, basi utajua hapa niko Afrika. Hata ukiwa unatazama wakati mwingine video au movie au picha fulani kwenye mtandao, ukakuta kuna watu wanateseka mahali, ukaona kuna watu wanapata tabu, afu mtu akakwambia hapa ni Marekani, utasema hapana, hapa sio Marekani, bila shaka hii ni Afrika. Afrika kwa sababu tuna utamaduni wetu huo, Lakini jambo jingine, Afrika tuna namna yetu ambayo huwa tunafikiri, na ile namna huwa inapelekea sio tu kutokufanikiwa sisi wenyewe, lakini pia kuwakwamisha watu wengine ambao walitakiwa kufanikiwa. Afrika ndio bara pekee ambalo mzazi anampinga mtoto asifanikiwe na baba anampinga mama asifanikiwe. Nilikuwa naona familia, unakuta familia baba na mama wamekaa, yani wote wameoana, baba na mama. Sisi kule kwetu kijijini biashara kubwa inayofanyika kule ni kilimo cha vinyungu tena. Vinyungu, hivi vinyungu mnaelewa maana yake? Hamuelewi? Eti anaweza kafafanua vinyungu ni nini? Yaani ni Iringa. Okay, vinyungu ni nani? Yaani mmeona tukikaa kama hapa, si ndio? Kuna maeneo huko bondeni wanalimaga mchicha, sijui mboga mboga, sio shamba, yani sio shamba. Ila ni kama bonde fulani huko wanalima, unakuta mtu ana ni nini mnaita bustani. Ehe. Sasa sisi kwa kilugha chetu tunaita vinyungu, yes. Sasa unakuta baba na mama, mama analimia bustani bonde la huku, alafu baba analimia bustani bonde la huku. Hawa ni familia moja, ni wanandoa wote. Sasa mama amekopa kwenye vikoba, amenunua mbegu na mbolea, ameenda amepanda kule, miche yake inastawi. Baba yeye hajakopa kwenye vikoba, miche yake haijastawi. Anaamka usiku anaenda kung'oa miche ya mama ili akapande kwake. Sasa hawa watu wanaanza kuvutana, na ndio unaona kuna zile kesi ziko tu Afrika. Unakuta baba amuua mama kisa ugomvi wa jembe. Yaani baba alienda kuchukua jembe kwenye bustani ya mama. Mama naye akamvalia kitenge na kanga akaenda kulifuata huko. Kwa hiyo wakapigana, mwisho wakauana. Sababu kubwa ni jembe. Hasa kwa nini kuna hii mentality? Afrika ni mahali ambapo fikra yetu inatuzuia kufanikiwa. Sio tu sisi wenyewe, tunawazuia hata wengine wasifanikiwe. Baba anamzuia mama asifanikiwe, wazazi wanazuia mtoto asifanikiwe, watoto wanamzuia mzazi asifanikiwe. So this is Africa, jinsi ambavyo sisi tunakuwa tunatazama. Sasa hii mitazamo inaweza kufutika sio kwa bunduki wala sio kwa silaha, lakini ni aina yetu ya kufikiri. Na kama Afrika tutabadilisha aina yetu ya kufikiri, hata kama tutabadilisha viongozi kadhaa, tuseme leo tuseme huyu rais hafai, tuweke na mwingine, tuweke na mwingine, tutajikuta tunaweka marais wengi wenye aina ya kufikiri ile ile ile. Kumbe tunapaswa tuwe kama Afrika, kila mmoja abadilike kwenye mtazamo, ili kuanzia kiongozi wa chini mpaka wa juu wote wawe na fikra tofauti, kwa sababu anayekwamisha mafanikio ya nchi sio rais wa nchi, bali ni mtu mmoja mmoja anayeshiriki katika maendeleo ya nini?
Ya nchi. Kwa hiyo kuanzia pale chini, kuanzia mzazi mwenyewe, mwalimu, polisi, mtendaji, wote hawa kama tuna fikra ambazo zinakwamisha maendeleo, hata kama tutapata rais mzuri kiasi gani, bado hatutapata maendeleo. Kwa hiyo tunachokifanya leo ni kuangalia aina ya kufikiri. Aina ya kufikiri. Sasa moja ya kitu ambacho kinakwamisha kwenye huku Afrika ni dhana kuhusu mafanikio. Na hii mafanikio ni lugha. Lakini lugha ya mafanikio Afrika ni tofauti na lugha ya mafanikio nchi nyingine. Na hii lugha ya mafanikio Afrika ndio inayotukwamisha wakati mwingine. Tunaweza tukawa very smart, lakini tunatafsirije mafanikio kwenye maisha yetu? Inaweza ikawa ni mtihani mkubwa. Tafsiri ya neno mafanikio ndio inaweza ikaamua wewe unaenda kufanikiwa au haufanikiwi. Inategemeana na namna unavyo tafsiri hayo mafanikio. Unaweza ukawa tu mahali umefanikiwa zako vizuri, lakini kwa sababu huna tafsiri sahihi ukajiona hujafanikiwa. Sasa kuna tofauti kubwa sana hapa duniani kati ya utajiri na mafanikio. Kuna tofauti kubwa sana kati ya utajiri na mafanikio. Tena hivi vitu havifanani. Japokuwa Afrika utajiri umetumika kama fimbo ya kuwapigia watu au kuwaadhibu watu kuwa wao hawajafanikiwa. Na ndio unakuta mtu saa zingine akiwa hana utajiri, tukizungumzia utajiri tunazungumzia umiliki wa mali. Mtu akiwa hana umiliki wa mali, hana kiwanja, hana nyumba, hana gari, huyu mtu fikra yake inamwambia hajafanikiwa. Na kwa sababu akili yake inamwambia hajafanikiwa, si rahisi pia kufanikiwa. Hata akienda kufanya biashara, anaenda kufanya kinyonge. Nilikutana na mtu wa Iteno hapa hapa. Hapa hapa Iteno. Akaniambia, "Pastor, kuna mtu, ni mtu mkubwa kidogo, ni mtu aliniambia ana cheo serikalini, yani ni mtu wa heshima kidogo. Sasa nataka nimwalike kwenye biashara. Lakini mimi nikijiangalia najiona hata nielewa, kwa sababu yeye ana magari, ana nyumba, ana pesa nyingi. Sasa mimi nikienda kwake, sina gari, sina nyumba, sina kiwanja, nitamwambia nini?" Kichwani mwangu nikajiuliza, hivi mimi nikikutana na wewe saa hii tumekaa hapa, wewe unajua mimi nina gari au sina gari? Utajua mimi nina kiwanja au sina kiwanja? Okay. Hapa unaweza ukawa unasikiliza, una take note. Wewe unajua mimi nina kiwanja au sina kiwanja? Pengine wewe una maisha mazuri kuliko mimi. Hujui labda mimi nalala chini, wewe unalala kwenye kitanda cha 6 kwa 6. Haujui. Lakini kilichofanya uzingatie ni nini? Maana yake kuna aina ya kufikiri nilionayo inayonipa ujasiri wa kwenda kufanya kitu hata kwa watu wenye vitu. Sasa kinachokwamisha kwanza ni fikra yako we mwenyewe kichwani mwako, kwa sababu umetafsiri kwamba mafanikio ni utajiri, na kwa sababu huna utajiri umeshajipa jibu kwamba mimi sijafanikiwa, na kwa sababu sijafanikiwa siwezi kuwafikia waliofanikiwa. Sasa kumbe hata unayemwendea hana hata haja ya kuuliza unatembelea gari gani, lakini ukienda kwake unaanza kujihukumu kwamba ameniona mimi ni maskini au ataniona mimi ni maskini, kwa sababu ndani yako umetafsiri kwamba utajiri ni mali. Hivi ndivyo ilivyo. Sasa ukiwa mtu wa namna hiyo, inaweza ikakupelekea wakati mwingine ukawa na tuseme na maendeleo duni, kwa sababu Afrika utajiri unatumika kama fimbo au adhabu ya kuwaadhibu watu wasio na mali kwamba hawajafanikiwa. Hawajafanikiwa. Sasa na hii ndio inayotutofautisha kati ya mataifa ya magharibi au mataifa ya mashariki na mataifa yetu ya huku Afrika. Si ajabu hujawahi kutana na mtu, unaweza ukakutana na mtu huku mtaani kwetu, ukakuta kuna mahali kuna mzungu anaishi. Yule mzungu amechukua tu nyumba tu kidogo na hana gari, anatembea kutoka hapa labda anaenda mpaka Kariakoo kwa mguu, amebeba begi lake na chupa ya maji, na yupo comfortable, anaenda kazini kwake. Anaweza akawa anaenda kwa mguu, anarudi kwa Kwa mguu. Wakati mwingine wengine unawakuta nao wapo na baiskeli, wanaendesha baiskeli. Lakini angalia, we unaweza ukawa na pikipiki, yeye ana baiskeli, lakini mkikaa pamoja unaona yeye amefanikiwa kuliko wewe mwenye pikipiki. Au ukiendesha pikipiki unaanza kusema yani unaona ye, unajua hapo yeye ana hela, sema tu anafanya mazoezi ili asinenepe. Unaanza yani wewe unamuwazia yeye kwamba amefanikiwa kuliko wewe unayetembelea pikipiki. Kwa nini? Yeye wenzetu wametafsiri mafanikio kwenye namna tofauti. Ndio maana wao hawachanganywi na mafanikio ya mtu mwingine. Yaani yeye hawezi kuchanganywa na wewe unayetembelea gari, hata kama yeye anatembea kwa mguu, na atakuja atafanya mambo yake very smart, kwa sababu anajua kuna mipango anayo na hachanganyikiwi na chochote cha mtu yoyote. Unaweza ukajenga gorofa lako hapo, yeye ameweka hema, unajua yale mahema hapo pembeni yako, na wewe upo kwenye gorofa na hata hakuzingatii na hata haumii kama wewe upo kwenye nini? Kwenye gorofa. It is only Africa peke yake ambapo watu huwa tunaangalia mali kwa kipimo cha mafanikio ya maisha. Na hiki ndicho kinachotukosti wakati mwingine. Kama tutapima mali kama kipimo cha mafanikio, basi tuwe na uhakika hakutakuwa na mtu atakayefanikiwa duniani. Kwa sababu kila wakati unapopata mali, kuna yule nadhani ni aliandika kitabu cha Tug of War. Alisema hivi, anaitwa Wagner, yes, Wagner. Wagner yeye ni mtengenezaji wa hizi filamu hizi za kina Spider-Man, sio kina nani hizi za Marvel, wanaita Marvel sijui, yaani kama za miujiza miujiza hivi. Yeye alisema hivi, si kwamba, anasema nilipokaa chini nikatathmini, nikabaini kwamba si kwamba mimi siendelei, ila kila ninapopiga hatua moja ya mafanikio, jamii imepiga hatua 10 zaidi. Yaani issue sio kwamba hatufanikiwi, ila kila unaposogea wewe hatua moja, wenzako anapiga 10 zaidi. Ukisogeza nyingine, wenzako wamepiga 10 zaidi. Kwa hiyo kila saa unapopiga hatua unajiona haupigi. Ni kama tairi la baskeli la mbele na la nyuma. Kila la mbele la nyuma linavyokimbia, la mbele nalo linasogea. Haviwezi kukutana. Hata iongeze spidi kiasi gani. Sasa maana yangu ni nini? Kama utapima mafanikio yako kwa kuangalia mali za watu wengine, kila siku utakuwa hujafanikiwa. Yaani wewe kila siku ukinunua gari Mazda utakuta mwenzako ana V8. Ukinunua V8 mwenzako ana LC 300. Umepambana umepata LC 300 kwa sababu kila unavopanda level unakutana na watu wa level ya juu. Yaani hiyo ndio sheria. Ndio iko hivyo. Kuna siku tu utaenda pale unapanda ndege unasema sasa nimetoboa napanda ndege. Ukifika kwenye ndege bado ni vile vile, mchezo ni ule ule. Economic, VIP, business class. Ndio iko vile vile. Ukapambana ukasema sasa nataka nikae business class. Ukipanda kwenye business class utakutana kuna mtu yeye ana ndege yake binafsi, yaani ndege lote kachukua mwenyewe. Yuko pale. Hasa umekodi ndege binafsi utakutana kuna mtu anamiliki ndege yake. Unamiliki ndege utakutana kuna mtu ana kiwanda cha kutengeneza ndege nyingi. Kiasi kwamba wewe kama utakuwa unapima mafanikio ya mali kwa watu, trust me, you will never be successful. Na utaishi ukiona sebleni kwako hapafai kwa sababu kila siku unatembelea sebule za wenzako. Utaona nguo zako unazovaa huzipendezi tena. Wanaoteseka na hii mambo ni wanawake. Yaani wanawake, hey! Yaani sijui, yani I don't know, yani mi mama yangu anashonaga nguo kuna wakati haivai. Yaani ana hamu kweli, anaenda anashona nguo, lakini akienda kwenye shughuli akiambiwa kuna nguo fulani zimetoka ni zile zimeshapitwa, anaiacha. Yaani kwamba ile ishapitwa na wakati. Wanawake safi. So something like that. At least wanaume angalau, lakini wanawake maisha yako spidi sana. Mwanamke akitembelea, yani mamangu aliwahi chukua mkopo nakumbuka wa kilimo kwenye benki ya kilimo, lakini sidhani, of course alishindwaga kulipa akasaidiwa, ila mimi sikulaumu, alifanya makusudi ya kuto, kwa sababu kwenye zile pesa zilizoenda kwenye kilimo kama sio milioni, yani kati ya milioni 8 zilitumika kama tatu au yani kama tatu au mbili hivi kwenye kilimo. Lakini alipopata pesa tu pap, Akitembelea tu kwa rafiki yake, tumeenda kuona mgonjwa, unakuta kuna TV kubwa. Sasa anaanza kuona kama wanaenjoy, akirudi anapitia ananunua. Kuna wakati unaanza kupaona sebuleni kama sio pazuri sana, kwa sababu umeenda kwa watu wenye sebule nzuri. Kipimo chako cha mafanikio ni mali. Sasa elewa hii. Budha, yule Mbudha, mwanzilishi wa dini ya Kibudha, anasema hivi: kila wakati unapopima mali kama kipimo cha mafanikio yako, utumwa wa mali huanza kuongoza nafsi yako. Kwa hiyo utageuka kuwa mtumwa wa mali, na ukishakuwa mtumwa wa mali, mafanikio kwako yatakuwa ni mzigo. Kila siku utakuwa na stress. Kila wakati unapoangalia mali kwamba okay, niwe na kitu fulani, niwe na kitu fulani, nikifikia level fulani, ndivyo ambavyo unakuwa mtumwa. Na ukiwa mtumwa, stress zinaongezeka na inakuwa vigumu kupata ile hatua unayoifikia. Na moja ya kanuni inayotumika kufanikiwa, alisema kama unataka kitu kiendee kama ukitaki, si ndio? Ukitaka mafanikio usianze kuyazingatia mafanikio, yaendee kama huyataki. Okay, sasa what is the true success? Nini maana ya mafanikio halisi? Baada ya maelezo hayo, nataka sasa tuangalie nini maana ya mafanikio halisi. Na mafanikio nayozungumzia leo ni mafanikio katika ufalme wa Mungu. Mafanikio ambayo Mungu anataka wewe uwe ni mafanikio gani? Yaani yeye Mungu akikaa hivi anatazama mafanikio gani? Kwa mfano, tuseme umefuga nguruwe au tuseme umefuga ng'ombe. Umefuga ng'ombe mahali. Wewe unataka yule ng'ombe baada ya miezi tuseme miaka hivi ng'ombe anakuwa miaka mingapi? Nisije nikajichanganya. Ili auzwe. Anafika 5. Inazidi? Okay, tuseme miaka 5, tuseme ni ng'ombe wa maziwa anaenda miaka mingapi? 5 yeye. Yes. Tuseme wewe unataka ufuge ng'ombe, umenunua kang'ombe kadogo na unataka kale kang'ombe, hii inaandika kweli? Nyingine inaandika. Okay, ngoja nisielezee mfano wa ng'ombe. Nataka nielezee kitu kingine tofauti kabisa ili nikupe mfano wa nini namaanisha kwenye mafanikio. Tuseme hii ni serikali. Hii ni serikali, si ndio? Yes. Serikali imekutuma kupitia, tuseme kupitia rais wa Jamhuri ya Muungano. Rais amealikwa Marekani, USA. Amealikwa rais wa Jamhuri ya Tanzania amealikwa USA kwenda kushiriki mkutano wa kibiashara. Na kwenye huu mkutano wa kibiashara, rais akienda kwenye huu mkutano atapata fursa kubwa ya kukutana na wafanyabiashara marais wa nchi mbalimbali, lakini pia atasaini mkataba utakaoipatia fedha nchi ya Tanzania kwenye miradi mbalimbali ya umeme. Piga hii picha sasa. Aliyealikwa ni rais. Sasa rais akaona ratiba zake ziko busy, si ndio? Very busy. Akasema okay, badala mimi rais niende, ngoja nimtume nani? Unaitwa nani kweli? Yusufu, si ndio? Yusufu let's say ni waziri. Anamtuma Yusufu aje aende USA kumwakilisha nani? Rais kwenye huu mkutano wa kibiashara, si ndio? Sasa huyu Yusufu akiwa hapa ana maisha magumu sana Yusufu, sio wewe. Twashumu Yusufu ana maisha magumu sana kwa sababu wakati anaenda kumwakilisha rais USA, serikali ikatenga bajeti ya pesa, wakasema kwanza Yusufu anatakiwa kupanda ndege, na kwa sababu anaenda kumwakilisha rais hatakiwi kupanda ndege na wengine, anatakiwa ikodiwe ndege binafsi mpeleke nani? Yusufu Marekani. Na akifika Marekani Yusufu atatembelea msafara wa V8 na ving'ora, lakini pia atakaa kwenye hoteli ya kifahari akiwa anashiriki huu mkutano. Sasa angalia hapa katikati, amepewa ndege, amepewa gari, amepewa na ulinzi.
Atakaotumia wakati anaenda kumwakilisha rais. Sasa Yusufu baada ya kupata ndege na gari na ulinzi, akaahirisha safari ya kwenda USA, akaanza kurelax kwenye zile ndege kwamba now I'm successful. Unaona niko kwenye ndege, nipo kwenye gari, unaona? Asa nauliza swali. Je, kupewa hizi ndege na magari ndio kusudi kubwa la rais kwa Yusufu? Kwa hiyo unagundua rais amempa hivi vitu, sio kusudi lake apate hivi, lakini amempatia hivi ili vimrahisishie kazi ya kwenda kumwakilisha wapi? USA. So maana yake nini? Mafanikio ya Yusufu yatakuwa ni kwenda kumwakilisha rais wapi? USA. Lakini magari, ulinzi na ndege vimetumika kama njia. Rais amempa kama vitu vya kumpeleka wapi? USA. Sasa hiki ndicho ambacho tunapaswa tukiangalia wakati mwingine. So wakati mwingine sisi tunalenga kwenye mali, tukiamini this one ndiyo mafanikio halisi. Sasa hapa tufute neno rais, tuweke neno Mungu. Tuweke neno Mungu. Mungu, Mwenyezi Mungu alipokuumba alikuwekea mission. Ndio maana anasema njia zako yeye anazijua, anajua mwanzo mpaka mwisho. Na yeye anajua amekuleta ufanye kitu gani, kwa sababu kuna mambo ambayo Mungu mwenyewe alitakiwa kuyafanya, lakini anakutuma wewe kama mwakilishi hapa duniani, unayemwakilisha Mungu. Kwa hiyo unavyoishi duniani ni sawa na Mungu angekuwa anafanyeje? Anaishi. Sasa Mungu anaishi ndani yako, anakuwakilisha wewe, unamwakilisha Mungu kwenye mission fulani ambayo amekutuma. Sasa kadiri wewe unavyo focus kwenye kutimiza kile Mungu alichokuitia, ndivyo ambavyo Mungu atakupatia mali. Lengo la Mungu kukupa mali sio kwamba urelax kwenye hizo mali, no. Anakupa mali ili zikurahisishie kutimiza hiyo mission. Iteno, moja ya magoli makubwa na malengo makubwa ya Iteno ni kuhakikisha mauzo yanakuwa makubwa. Sasa mauzo yanakuwaje makubwa? Basi mtu akifika daraja fulani, kama taasisi tumpe zawadi ya gari. Hawakupi gari ili, yani hakuna mahali watakaa kikao waseme tuwape watu gari ili waishi maisha mazuri. Never. Kama ni hivyo wote tungepewa magari. Lakini wanakupa gari ili kukurahisishia utimize lengo la kuongeza nini? Mauzo. Sasa kinachotokea Afrika wakati mwingine ni nini? Badala ya kufocus kile Mungu alichotutuma tufanye, sisi tuna focus kuangalia nani anamiliki nini, nani amenunua nini. Na wakati mwingine unaweza ukaenda mbele za Mungu. Huwa anasema siku nyingine hata kanisani wanawaambia, uwe makini sana unapofanya sala kwa Mungu, uwe makini sana. Mungu yuko very smart. Unaweza kusema hajibu, akili zake ni za juu sana. Sio Mungu sio mtu tu wa yani sio mwanadamu ambaye hakusoma shule kiasi kwamba unaweza tu ukamcontrol chochote tu, nipe hiki nipatie kile. Anaelewa ni Mungu ni mkuu sana. Kwa hiyo wakati mwingine unapoweka macho yako kwenda kuomba kwake, yeye njia zako anazijua na anajua moyo wako ukoje. Kwa hiyo unaweza ukaenda mbele za Bwana ukasema, Mungu, naomba unisaidie, unibariki nipate Land Cruiser V8. Alafu Mungu akikaa atauliza la nini? Utamjibu nini? Tuashumu umekaa na Mungu, angekuwa yuko mahali ofisini, si ndio? Ukaenda yale yale maombi unayoombaga, Baba nisaidie nipate gari Land Cruiser V8, alafu akakuuliza la nini? Baba nataka unipeleke mbali kimaisha, kufanya nini? Yaani uende mbali ili ukafanye nini? Si ndio? Sasa ndio utagundua kwamba usipojibu kwa nini unataka mafanikio, basi mafanikio kwako hayana maana na Mungu hana haja ya kukupa. Akupe nini sasa? Ili iweje? Kwa sababu ukimpa mtu mafanikio asiyejua kwa nini anafanikiwa atatumia vibaya. Ndio maana unaona watu wengi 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 waliopata utajiri wa ghafla, waliozaliwa kwenye familia za matajiri wengi, watoto wengi waligeuka kuharibika, wametumia madawa ya kulevya. Kwa nini? Walipata pesa ila hawajui kwa nini wanazipata. Kwa wao wamezitumia, wameenda zimewaua. Walishindwa kuelewa mafanikio halisi ni nini.
Ukipata dhana ya mafanikio halisi ndio utajua kwa nini upo Eternal. Ngoja nikupe hii. Ukijua kwa nini, yani ukijua kwa nini unahitajika kwenda unakoenda au kwa nini unatafuta kitu fulani, basi njia utakazozipitia wakati unakitafuta hazitakusumbua. Kuna mtu anaitwa Yusufu, aliuzwa kabisa, mtumwa, akauzwa, akapelekwa utumwani, akaenda akakaa gerezani. Lakini angalia, ndani yake alikuwa anajua anaenda kuwa mfalme. Yaani alikuwa anajua mapema hata wakati wanamuuza. Kwa hiyo yeye kwake kuuzwa haikuwa issue. Sasa wakati mwingine unaweza ukakata tamaa, umeanza biashara, umekutana na mambo kadha wa kadha hapo katikati yamekukatisha tamaa, au unakosa hamasa ya kufanya kazi kwa sababu lengo lako umefocus kwenye gari. Kwa hiyo kila wakati unapoona gari halifiki kwa wakati unakata tamaa. Lengo lako ni kupata hela, unataka upate kiwanja, kwa sababu kiwanja kinachelewa unakata tamaa. Sasa haujui wewe kwa nini unataka hicho kiwanja, kwa nini unataka hiyo gari. Wakati mwingine hata unaenda kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu unashindwa uombe nini. Huko kuna mambo ya ajabu. Unajua, usione hivi tumevaa suti, watu hatuelewi hata tunataka nini kabisa. Nakwambia, unaenda unahudumia watu pale, mtu anakuja, "Pastor, niombee." Nikuombee kwenye nini? Ah, we niombee tu. Sasa mimi nikuombee tu, nikuombee nini sasa? Mtu anasema hivyo, we niombee tu. Sasa nikuombee nini? Haelewi. Nilikaa na binti mwingine nikamuuliza, alitaka kufanya biashara ya Eternal, nikamwambia okay, kabla sija kuconnect na watu wakufundishe, natamani kujua wewe unataka nini. Mimi kwenye maisha sinaga malengo. Mimi naishigi tu yani. Kwa yani yeye anaamka, anaenda anatafuta PV, anatafuta watu wa kupima, akipata 15,000 anarudi, akikosa analia. Yani ndio hivyo yani, yeye ni kulia na kucheka, akipata anacheka, akikosa analia, haelewi. Akikosa wiki mbili tatu anaacha biashara, anahamia biashara nyingine. Yani ni hivyo tu. Ni kama mchezo tu wa kupanda na kushuka. Yani ni watu wa hivyo. Na asili watu wanaishi hivyo. Nina mtu ndugu zangu kabisa wengine, yani unaona ni ndugu yako. Sio kwamba hela hapati. Yaani yeye anafanya kazi kutafuta pesa, ila hamna chochote ambacho analenga. Yaani hamna chochote. Yeye anachotafuta ni hela. Kwa hiyo anajikuta hela anapata, ila anabaki kuwa mtu yule yule yule. Hata uende miaka 10 utakuta ni yule yule, ana genge labda yuko pale pale. Anauza vitumbua yuko pale pale. Definition ya mafanikio. Hasa definition ya mafanikio kwa Mungu ni kitu gani? Definition ya mafanikio kwa Mungu ni kuelewa kusudi la maisha yako. Mungu anataka ufanye nini? Yaani hayo ndiyo mafanikio ya juu kabisa. Sio tu duniani, hata kwa Mungu ni hayo. Ukishajua unataka Mungu amekutuma ufanye nini, ndio unaweza sasa kuamua, okay, niende nikafanye nini? Natakiwa nipate kiwanja mpaka wapi? Kwa mfano ni tofauti. Ni tofauti. Kuna mwingine tuseme labda hapa Simona tulivyo, tukampa mtu milioni 100 kila mtu milioni 100. Kuna mwingine ataenda atajenga nyumba, kuna mwingine ataenda kuanzisha kiwanda, kuna mwingine atanunua gari, mwingine atajenga nyumba ya kupangisha, mwingine atajenga hoteli. Kila mtu atafanya kitu chake. Lakini wote hawa wako sahihi, inategemeana na maono yake. Mungu amemuitia kufanya nini. Ndio maana wakati wengine wamechukua zile fedha, tuko tofauti. Wakati wengine walikuwa wanapata fedha, wamenunua kiwanja, mimi fedha hizo hizo tulikuwa tunafanya kazi sehemu moja, wote tumefanya kazi sehemu moja, tulikuwa kama watu 8 hivi, na wawili tumekaa geto moja. Mimi na mwenzangu wote tulikuwa different, tunafanya kazi pamoja na tulikuwa tunalipa mshahara mmoja. Yeye pesa ile ile alikuwa ananunua kiwanja Chanika, pale Chanika, lakini mimi pesa ile ile nilikuwa nalipa ada nasoma chuo. Wote tunakaa chumba kimoja. Leo yeye ana kwake, amejenga, ana kwake. Na hata nilimtembelea juzi juzi tu hapa, ana kwake na familia yake, yuko pale amejenga nyumba nzuri tu. Lakini akiwa kwake ana TV, anaangalia mahubiri yangu mimi akiwa kwake. Sasa tumekaa juzi juzi, anasema we kidogo una bahati.
We kidogo una bahati. Ah, mwanangu mimi maisha yananichanganya, unajua nini? Ila ye yupo kwake. Nikasema hakuna bahati, ni wewe maono yako yalikuwa ni kujenga. Kwa wewe umejenga, umefanikiwa. Mimi ilikuwa hata nikijenga itanipa tu stress, yani pakulala ninapo, pakuamkia nikilala naamkia wapi? Bora mimi nikatafute pakuamkia, pakulala nitalala popote. Yes, lakini yeye alitafuta pakulalia na saizi ana pakulalia pazuri na kitanda godoro inchi 10, no problem. Ila pakuamkia hana. Sasa ni yeye aliamua, maono yake yalikuwa ni nini? Kule unakoelekea ni wapi? Wakati mwingine tunafanya kazi sehemu moja, mmoja alikuwa yeye, wote tulikuwa tunafanya kazi, of course haikuwa ya maana sana, lakini ilikuwa ni kazi. Unajua zamani nilikuwa nafikiri ulinzi ni kazi isiyo na heshima, lakini kwa dunia sasa hivi hata kupata ulinzi nako kunahitaji connection. Sio rahisi, si ndio? Yes, wakati huo sasa wote tulikuwa tuna kazi. Wote tunafanya kazi hiyo moja. Lakini mwenzangu mmoja akapanga geto kubwa. Master. Ana kitanda safi, ana sofa safi, ana TV, Tena unajua wa kiume ukiwa na geto, ukiwa na geto hata wadada wakitembelea hivi wanaona wanakuta geto. Wadada saa zingine tena hawa wa Dar es Salaam hawa. Akiingia getoni kwako akikuta pasafi anahamia. Mimi nimeona hiyo sio mara moja. Jamaa amempigia tu mdada, njoo nisalimie. Mdada akifika pale, unafikiri yani unaweza kufikiri anaondoka kesho kutwa, zaidi zaidi unaona anapiga simu. Nani, naomba niwekee hizo nguo, hilo begi nakuja nichukue kesho asubuhi. Uchukue uende wapi ndugu yangu? Kisa amekuta pako smart. Sasa wakaka wengi kwa sababu wanajua wadada hivyo wanawekeza kwenye geto. Weka mapazia ya kisasa, sofa, nini. Na mdada na walivyo wadada anaweza kumkataa mtu ambaye yuko smart kwa kumkubali mtu mwenye geto zuri. Iko hivyo. Yaani akaona yeye fulani, yani yule hana hata maisha, kisa ameenda getoni kwake anamkeka. Yaani hivyo tu. Sasa unakuta tupo pale mwingine amewekeza kwenye geto. Lakini wakati yeye anawekeza kwenye geto, mimi kwanza hata mpango wa kupanga ndio sina. Yaani nyumba niliyokuwa napanga ndio kodi ilivyoisha tu ni silipi tena. Nitalala nje. Kwa mimi napanga kuachana na geto nilale nje, yeye ndo anapanga kuongeza vitu kwenye geto. Lakini tofauti yetu ilikuwa ni nini? Sio hela. Wote tulikuwa tuna hela. Tofauti ilikuwa nani, unaenda wapi? Wewe unataka ufike wapi? Kwa kipindi cha mimi nikaona sina kazi, kwanza ni mlinzi, nalala kazini, usiku niko kazini, ni geto la nini? Nikafanye nini? Ni kujipa tu stress. Kwa nikawa silipi kodi, sifanyi nini, sifanyi chochote, ikanipa muda wa mimi kuwekeza kwenye kitu ambacho nakifanya. Narudia tena, kile unachokiona leo unaona watazamaji zaidi ya mamilioni huko kwenye mtandao, naitwa semina wapi na wapi, sio bahati. Wanaosema bahati ni wale ambao wananiona mtandao wanasema, ah, kijana mdogo ana mambo makubwa. Hamna, mimi ndo najijua, hekima huja kwa mateso. Kiona mtu ana mahali ana nani, jua ameteseka sana. Na bahati, mtu ukisema bahati, unajua bahati inatokana na neno kubahatisha, na ni tukio la mara hiyo. Nikichukua hii peni hii nikarusha hivi pap, ikimpiga hapa, nikimpiga nimebahatisha. Ila kama narusha hivi pap, napiga hapa tena narudia mpaka mara 100, mimi sibahatishi, ninajua formula kwamba hii peni ili nipige pale natakiwa nishikaje, si ndio? Kwa ndio maisha yalivyo. Kuna wakati huwezi kuelewa ninachokisema, lakini tafsiri yako ya mafanikio ndio itakayotegemea uishije, ndio itakayotegemea ufanikiwe mpaka wapi. Usiseme tu mtu anabahatisha. Hapana, mtu habahatishi, yeye ndo anayejua. Maisha tu ni kama watoto hawa, unakuta mtu unarudi nyumbani ana mtoto. Kwa mfano kuna watu unakuta hawa wadada, unakuta ulimwacha anajifungua. Umekuja kama hivi da, unarudi mkoani unakuta mtoto yuko darasa la 3, unasema hey, amekuwa faster faster. Sio amekuwa faster faster. Ni kwamba wewe ulikuwa haupo wakati anakuwa. Sio faster faster. Usiseme tu mtu hey, ndugu yangu. Yaani umemkuta mtu kwenye biashara kama hapa. Mmekaa hivi. Ukaachana na biashara ukaenda, ukaja ukarudi ukakuta yuko daraja la 7 ana gari. Sema hey, ndugu yangu umepanda faster faster. Sio faster faster. Hukuwepo wakati anakuwa. Na cha mwisho, elewa hii. Elewa hii.
Kwa Mungu hakuna kitu kinaitwa miaka ya dunia kwa Mungu. Kwa Mungu neno muda, ukisema muda kwa Mungu ni siku uliozaliwa na siku utakayo kufa. Hiki kipindi kinaitwa muda. Na huu ndio ukweli. Dunia haijaanza. Mtu akisema dunia ilianza lini? Dunia haikuanza miaka ya 2000 iliyopita. Dunia ilianza siku wewe umezaliwa. Ile siku umezaliwa ndio dunia wewe ilianzia hapo. Na itaisha siku ukifa. Hii inakupa tafsiri gani? Kama Mungu amekuandikia utazaliwa mwaka 0, utakufa ukiwa na miaka 70, maana yake una miaka 70 tu ya kuishi. Hasa katika miaka 70 umeshatumia miaka 30 kusoma shule, umebakiwa na miaka mingapi hapa ya kujitafuta? Lakini wewe ukiwa unatazama dunia unasema mpaka 2300 kule. 2300 gani ndugu yangu? Wewe mwisho wako umeshakaribia. Namaanisha nini? Kila mtu ana muda wake kwa Mungu, na kila mtu ana dhana yake ya mafanikio kwa Mungu, na kila mtu ana maono yake. Hatufanani kabisa. Usipime mafanikio yako kwa kuangalia mafanikio ya wengine. Tembea kwenye kile kile unachoona, ndio mafanikio ya Mungu. Kile Mungu anachokuonesha wewe unaenda kuwa nani, utafika wapi. Tembea mle mle mle. Tembea mle mle. Achana na watu wanasema nini, watu wamemiliki nini, watu wamepata daraja kubwa kiasi gani. Wewe unataka ufike wapi? Wewe unataka uende wapi? Kwa mfano mimi, moja ya malengo. Sasa hii usiseme mimi Freemason, mimi sio Freemason. Lakini mimi ninaweza nikaunganisha tuseme watu 200 kwenye biashara ndani ya siku hiyo. Siku moja. Yaani naweza nikaandaa mazingira, nikaandaa watu 200. Kwa ndani ya miezi miwili naweza nikapanda daraja fulani. Muda mfupi. Sasa kwa nini naenda speed? Usiseme nenda taratibu taratibu. Sio taratibu taratibu. Wewe unajua mimi nitaishi miaka mingapi brother? Mbona sasa nilikuwa naenda sema nasema akawa ananiambia akasema unajua ili uwe pastor usiende. Hata babangu alikuwa ananiambia. Mimi nimemsumbua sana baba, mimi nataka niende nikasome theology. Mambo sio haraka hivyo. Nenda tu kapige education, ukimaliza education unaweza ukaoa kidogo, huko mbeleni ndio unaweza ukawa. Kwa nini anasema huko mbeleni? Kwa sababu yani ili uwe mchungaji ni lazima uwe na umri fulani hivi, yani lazima uwe haleluya, Bwana asifiwe, ndio uonekane wewe ni pastor. Lakini kwangu mimi hata hivyo nimechelewa. Mimi nilikuwa na yani mawazoni mwangu wakati toka zamani nilikuwa nafikiri nikifikisha miaka 30 niwe nimestaafu. Yaani nilikuwa na miaka 30 niwe nimesha staafu na kula pensheni ya kile ambacho nimekitengeneza. Lakini hata hivyo bado yani bado mimi naona sijaenda kwa ile speed. Kwenye Eternal unaweza ukaamua kwamba okay, mimi nataka nikifikisha miaka 35 ni staff, nibaki kuwasimamia wengine wafanye biashara vizuri, mimi niwe nimestaafu. Sasa kwa maono hayo huwezi kuwa sawa na mtu ambaye yeye anataka afanye mpaka miaka 50. Ni tofauti. We unaona tofauti na yeye anaona tofauti. Kuna wakati yeye akiwa amelala we umeamka. Tofauti yao yenu ni nini? We unaona tofauti na yeye anaona tofauti. We unalenga nini? Unataka ufike wapi? Mimi nalenga kuwafikia watu milioni 50 labda. 50. Kwa mfano mimi nalenga Afrika, yani Tanzania sasa, yani nalenga Afrika at least nikianza kufanya semina zinaenda South Africa, Nigeria, wapi? Angalau sasa naanza kujifunza Kiingereza. Niko nasoma vitu vingi vingi. Ndio nikakwambia siku moja ukisikia napata cheti labda Dr. Abisai Nzali usiseme he, Dr. imekuwaje hapa? Kwa sababu dokta haupimwi na umri. Ni maono wewe unavyoona kwamba nataka ni achieve vitu gani na unataka ufike wapi kwa muda fulani. Hicho ndicho mafanikio. Kwa ninachokufundisha leo, Mungu ana makusudi na kila mtu, na kila mtu ana makusudi yake tofauti. Nenda kajiulize, katathmini, Mungu anataka nifanye nini kwa wakati gani? Na mimi muda wangu wa kuishi duniani ni upoje? Na miaka mingapi? Huyu ana miaka huyu mingapi na mimi na miaka mingapi? Na